Mi naona niko live, ati tunaenda live. Mi sijui saa hizo, unajua sasa wako na phone yangu na sijui anything. Mi nimeingia kwanza, nilikuja na skirt yangu. Hiyo skirt sasa hata nikienda US navaa. Hey, imefanya naishi vizuri Nairobi hiyo skirt.
Nasema hiyo skati sikuze na mtu.
Haiwezi. Hiyo ukiiba na kuua.
Sasa una dem.
Ah, sasa sina deni gongwa, ni nyorosho.
Well, by the way, now come to think of it.
Ah,
Hey, you know the thing is, so one day niko social media, I'm looking and I'm seeing you trending.
Yeah.
And I'm like, okay, fine. Nikapita, I'm like, oh, wacha nirudi hapa. Because most men, we don't talk about, men don't talk about when we are victims of gender-based violence.
Kabisa.
But tu ulitokea.
Hey, ilikuwa inabidi.
Bro, ulianza kuchapwaje?
Ilianza kimchezo, inaanzanga na kofi.
No, guys, it is story serious.
Yeah. Inaanzanga na kofi, then unaona, why did you do that? Then I'm sorry, it's okay. Then unajua mnaanzanga argument, then una nini kidogo kidogo tena mko tu sawa. So mtu anafanya makosa, then ukikuwa mkali, yeye anakuwa mkali zaidi yako. So inabidi wewe ndio urudi chini juu.
Wewe uko na hizo red flags.
Nilikuwa naona lakini nilikuwa in love. Si ni wale wajinga tukipenda tumependa. Yeah.
Uone na nduvu mpararota ya mapenzi.
Yeah, unajua saa pia but watu learn. Watu, hii si heartbreak ya kwanza.
Lakini I hope ni kuchapwa ya kwanza na ya mwisho.
Kuchapwa naye, kuchapwa ni ya pili.
Hiyo
Je, hiyo ingine hadi iliendanga hadi police station na damu. Hapa Kilimani. Kilimani police station imejaa damu.
Na vile hapo polisi wa Kilimani wana
But they were so good, they were so nice by the way. Ule OCS aliniambia kijana palimefika. Juu nilikuwa nataka saa kutoka. Na ule naye anadai hiyo nyumba ni yake. Akaniambia kijana jifanye umeenda hivi town job, kurudi ukapata nyumba imechomeka kila kitu, unafanya aje? Unaanza tena. Endo anze tena. And that's how I left, nikaacha kila kitu.
And you started life afresh.
Again,
Tena mara ya pili.
Nikakataa madem. Shetani. Shetani ni nani? Nikapata mtu tukaanza kuvibe, tuka fall in love.
Mapenzi kasla.
Mapenzi kwa nini vizuri. Mi naona tuko fiti, tulikaa for the first 2 months tukua poa. Yeah, na regret juu sidhani kama naweza date dem wa campus tena maisha yangu yote.
Unataka wa mama.
Azi, hata wamama zi.
Wa mama sasa watakuchapa kama mtoto wao.
Azi, sahii huwezi nichapa.
So,
Sahii ile I came out and I said mazee imefika mwisho. Nimetusiwa bro. Kila pahali unaenda. Kuna place nimewahi kuwa hivi. Unajua mimi siku hizi hata sipandi mata, hata ili nitembee. Nimewahi panda
sasa ukitembea ni mrefu bado unaonekana.
mask na kofia. Mimi hata nimekaa, unatembea hivi hakunanga watu wanajua nikiwa hivi.
Yeah, but it's very hard.
Ni wachache sana. Unless wale tu, oh my goodness, ni mtu we ni mcute. Sasa kitambo kasi kwa mcute mtando, sasa hii inakuwa mcute. Kitambo nilikuwa nakaa vile inakaa. But kuna place nimewahi fika, nilikuwa supermarket, nilikuwa Quickmart and mademu akapita hivi, oh, he's so cute. Yeye ndiye alipigwa na mama. And I was like, where?
Yeah.
Nikatan. Kitu ikaambia nimkatie, ni heartbreak.
Ona utakwenda kulipa.
Yeah, nikasema it's okay juu the society siku hizo wanachukulia mwanaume hufai kupigwa na mwanamke.
Hey, mwanaume ati ni sawa.
Yeah, but I felt bad. I still feel bad because me regret.
Did they ever come to apologize?
Yeah, she came back aka apologize.
Or you did, but you didn't take her back.
Hatuwezi. Niko na maalama bro. Niko na maalama. So unajua.